Hawa, ngoja tumalize wa huku. Ima, umekopa kwa nani?
Mimi nilichukua begi kwa Sharifu. Kwa ananidai ila ni mwahidi mwezi huu nitamlipa.
What? Sababu ulikuwa unaumwa?
Nilikuwa sina hela ya kujumlia.
Alafu ukauza ukala?
Hapana baba. Kufuatana kwamba na afya inanisumbua sumbua.
Eh?
Afya inanisumbua sumbua kwa nilikuwa nimetumia hela zote.
Kwa ni shilingi ngapi?
Anaonidai 70,000.
Nakuchangia 50,000.
Nashukuru.
Ila hiyo 50 yangu kalipe deni. Yaani mke wako yuko wapi? Huyo hapo. Msitumie hiyo pesa. Naomba mkalipe deni. 20 mtatoa nyie. Unajua nafanya hivi huwezi kujua nini kinaweza kaja mbele yako kesho. Sawa? Kwa hiyo hiyo 20 nyingine uza yoyote kwa nguvu yoyote utakayoipata, nenda karudisha hilo deni. Sawa eh? Mimi natoa 50,000 hiyo. Naomba uipokee. Nafanya hivyo kwa sababu najua pia changamoto unazopitia. Nafahamu changamoto unazopitia. Siwezi kumpa tu hivi mzima tu hivi. Nafahamu changamoto unazopitia na yale yanayokupitia. Kwa hiyo wakati mwingine uaminifu wenu kwa Mungu, kama kuna sadaka yoyote mnayokutoa inakuwa akiba ije ikusaidie kwenye wakati kama huu. Nani mwingine ana deni? Nyosha mkono juu. Umekopa kwa nani?
Nadaiwa na Voda.
Eh?
Voda.
Shilingi ngapi?
20,000.
Imekujaje?
Nilikuwa Mazimbu sasa nikakosa nauli ya kuja huku Mbeya, ndo nikawa nimechukua kwenye Voda.
Iko wapi?
Katika hela ambayo nakuwa natumia matumizi inakuwa na jaribu kukata kidogo ili nilipe.
Katika hela unayotumia matumizi?
Ndio.
Kwa imebaki 20?
Bado 20.
Haya, tunaomba 20. Ninakupa kwa sababu pia ni mtumishi wa kanisa. Nakupa kwa sababu ni madhabahu ya kanisa. Yaani wa madhabahuni atakula wapi? Atakula madhabahuni. Naamini kwa msioelewa, huyu anaenda kuchukua hizo pesa ndani, sehemu kubwa ndiye anayekusanya pesa za mapato yote yanayopatikana hapa. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa hizo anazochukua, naamini anachukua katika nyingi zinazopatikana hapa. Sawa eh? Kama kuna atakapojiongeza ni yeye, lakini mimi natoa katika sehemu ya mapato yanayopatikana hapa. Nimesema bado mama. Mama ni mzurumaji, tumsamehe. Asabu kwa madeni aliyo nayo kwangu hayalipiki. Mama ana madeni lakini kakopa kwangu, yani kachukua mfuko wa kulia kaweka mfuko wa kushoto. Kwa hiyo kwa kweli hata kama unadai utahamishia tu, utatoa huku utapeleka huku.
Umemlipia Zakayo Ponea. Nakushukuru baba, asante. Ubarikiwe baba. Kama ubarikiwe baba. Nawashukuru sana.
Bwana asifiwe.
Nashukuru sana baba. Mbarikiwe sana watu wa Mungu.
Kwenye mitandao mlio na madeni nyosha mkono. Unayesali siku nyingi kanisa hili unafahamu nakataza madeni, lakini wewe kichwa ngumu, nyosha mkono.
Njombe ndo mmetia fora karibia wote. Wauza sausage karibia wote. Kasoro hawa wawili wa pembeni hawa. Anasema wa Njombe anadaiwa na Dani ni wa sausage. Nataka kesho mulipe. Kesho mulipe. Kama itatokea siku nikawa kwenye upande huu nikauliza tena, tutatazamana kwa jicho baya. Fungua Kumbukumbu la Torati. Fungua Kumbukumbu la Torati sura 28. Sura ya 28. Kumbukumbu sura ya 28. Mstari wa ngapi hapa? Ngoja nifike. Mstari wa 43.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 43 anasema, mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini.
Ndio, ndio.
Yeye atakukopesha, wala wewe usimkopeshe.
Ndio.
Yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa mkia.
Kwa sababu gani? Soma mstari wa 15.
Mstari wa 15.
Ndio. Kumbukumbu 28:15. Kwa sababu gani?
Lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe. Katika moja ya laana ya hovyo ni pamoja na kukopa. Kwamba ikiwa umelaaniwa, hebu mwambie jirani yako, ukiwa umelaaniwa, ishara kwamba umelaaniwa ni mtu utakayependa kukopa kopa, utakayeona kwamba utatuzi wa mambo yako unategemea kukopa kopa. Zaidi ya hayo, kukopa kopa ni ishara ya kwamba hauridhiki, una tamaa. Ikiwa utakopa kopa, umalaya huko unakunyemelea, wizi unakunyemelea. Bwana asifiwe. Yaani kukopa ni ishara ya kwamba hauridhiki na hali ulio nayo. Na mtu yoyote asiporidhika na hali aliyo nayo, hata uwe na mume hautaridhika naye, hata uwe na mke hautaridhika naye, ujana ulio nao hautaridhika nao, maisha ulio nayo hautaridhika nayo. At the end of the day utaenda kuparamia na visivyo vya kuparamia. Kazi ya neno la Mungu ni kukuwekea ukuta sehemu ambayo unaweza ukapotea au ukaangamia. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, jifunze kuridhika. Ibada zikufundishe kuridhika.
Zikufundishe kuridhika.
Usikope kwa jina la Yesu.
Usikope kwa jina la Yesu.
Uwe mwaminifu hata kufa.
Uwe mwaminifu hata kufa.
Ndio. Ndio ndiko ile akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Mithali ngapi? Angalia Betha na gugogo tu. Ameandika dukani eh? Mithali 22 mstari wa 7.
Mithali sura ya 22 mstari wa 7.
Ndio.
Tajiri humtawala maskini.
Tajiri humtawala maskini.
Naye akopae
Naye akopae
mtumwa wake akopeshaye.
ni mtumwa wake akopeshaye. Na ukija kwenye Agano Jipya anasema mliokolewa msiwe watumwa wa wanadamu. Hebu niisome hiyo pia. Na utakapoitwa mtumwa ni kwamba kwanza Hutataka unaonana na mtu huyo. Kila utakapokuwa unaonana na mtu huyo, moyo utakuwa unalipuka. Kama ulipuki ujue una mapepo ya utapeli. Lakini mtu yoyote uliyemkopa hawezi kuwa na amani na wewe. Kila atakapokuwa anakuona atakuwa anaona pesa yake. Hakuoni wewe. Na vitu vingine mnaanza kusema damu yangu mimi na wewe haziendani. Ni kwa sababu hela imetutenganisha. Mmeokolewa msio watumwa wa wanadamu. Ngapi wa Korinto? Korinto ngapi hapa? Ya 7:23. Korinto wa kwanza 7.
Wakorintho wa kwanza mstari wa 7.
Tuanze ile andiko la mtumishi huyu mstari wa 20, anzia 20.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 20 anasema, Kila mtu na akae katika hali ile ile ambayo alikuwa nayo alipoitwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, uliitwa umtumwa?
Ndio.
Usione ni vibaya, lakini kama ukiweza kuwa na uhuru, afadhali kutumia.
Ndio.
Kwa maana yeye aliyeitwa katika Bwana hali ya utumwa ni huru wa Bwana.
Ndio. Vivyo hivyo
Vivyo hivyo yeye naye aliyeitwa hali ya uhuru ni mtumwa wa Kristo.
Ndio.
Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Amina, nakwambia uwezi ukawa na deni ukawa huru. Uwezi ukawa na deni ukawa huru. Bwana asifiwe. Kazi ya injili au neno la Mungu ni utaisikia kweli, nayo kweli itakufanya huru, itakuweka huru. Mimi ninachotaka, nataka usiwe na kitu lakini usiogope kukutana na mtu yoyote. Usiwe na kitu lakini usiogope kukutana na mtu yoyote. Yaani anasema sina kitu lakini simuogopi yoyote. Sina kitu lakini sioni haya kumwangalia usoni mtu yoyote. Uwezi ukamkazia jicho mtu anayekudai. Haleluya. Katika yote haya, najua unatabasamu, najua tu ulipiga mahali. Hujanyosha, ulipiga mahali. Hata ana eti nataka kuwalipa mtandao nakataa. Si nisema nyosha mkono. Ungesema deni unayodaiwa na ndipo ungesema nataka nilipe. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali azungamaye. Naposema haya nataka nikudhalilishe ili siku nyingine utakapotaka kukopa tu unakumbuka kuna mchungaji ataliamkia hilo. Na kwa kuwa kaamkia hilo leo, ujue siku ya karibuni sasa hivi tena atarudia tena. Kwa sababu niwaambie, usiposema unadaiwa, awamu nyingine nitageuza swali. Nitasema yeyote unayemdai mtu hapa, hamtajificha. Sema unadaiwa na nani? Shilingi ngapi?
Nadaiwa Airtel Money baba 2232. Lakini toka muda baba nawalipa, toka nimeingia kule ndani nawalipa, mtandao unakata. Na minya tu nyota 149 inakata.
Haya, kaa utawalipa. Bwana asifiwe. Katika vitu ambavyo ninafanya kama mzaa, lakini nakuwekea wigo na kutengenezea maisha ambayo utakuja kuyafurahia popote utakapokuwepo. Madeni yatakukimbiza mji. Madeni yatafanya uombe yasiombeke. Sio kwa sababu Mungu hasikii, bali kwa sababu karibu kila unapoomba unakutana na mtu anayekudai. Kila unapoomba unakumbuka kuna mtu anakupigia simu anasema ile hela vipi?
Alafu kwa kipande kikubwa huwa mnakopa kwa sababu tu ya kuvurugika kichwa, sio kwa sababu vile vitu kweli unavihitaji. Bwana asifiwe. Mimi nani hapa kanisani nina deni kwake? Mimi nani hapa kanisani nina deni kwake? Nani hata huwa nakusogelea hata kusema nikopeshe hela? Pengine akina Ipiana nikipita, kwa sababu sitembeagi na hela, nikipita naweza kusema ninunulieni kitu fulani, mnakuja kuchukua nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuwapiga mzinga nani? Hebu niangalie sana sura yangu. Mimi si mtu wa kutembelea Alfadio imeinama hapo tafikiri nakunya. Kwenye matope inalia, kwenye mashimo lazima uende taratibu, kwenye tuta lazima uende taratibu. Wachungaji na wahubiri wa level niliyopo mimi angeshapiga mzinga waumini kanisani. Kwa kuwachangisha au kwa kuwakopa atawalipa Bwana. Si swala tu la kwamba pengine Alphard na tamaa nyingine nyingi. Si gari tu, na tamaa nyingine nyingi. Sehemu kubwa ya wahubiri wana madeni kwa waumini wao. Lakini mimi tangu uanze kusali kanisa hili, unafahamu sijawahi kukukopa. Sijawahi kukukopa tangu uanze kusali kanisa hili. Kwa sababu siamini katika hayo. Naamini mali ijayo kwa